Mjumbe wa sekretarieti ya CHADEMA na mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Pwani Bonifus Jacob maarufu kama Boni Yai, leo hii Oktoba 7 amepewa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam. Baada ya kutoka nje ya mahakama, Boniface alizungumza na waandishi wa habari akielezea uzoefu wake wa siku 20 alizotumikia akiwa jela. Kwenye maelezo yake, Boniface alisema kuwa muda aliokaa gerezani umemfundisha mambo mengi kuhusu maisha na haki za kibinadamu. Akiwa jela alibaini changamoto nyingi walizokumbana nazo watu walioko ndani, wakiwemo wanaosota gerezani kwa muda mrefu bila kesi zao kusikilizwa. Boniface alisisitiza kwa kusema kwamba moja ya mambo aliyojifunza ni kuijua nchi yake na umuhimu wa kuwasaidia watu wenye kesi ambazo hazina nguvu za kutosha au wale wanaonewa kwa kukosa msaada wa kisheria. Aliahidi kuwasaidia kesi za watu 20, akisema kwamba ameguswa sana na hali za watu hao walioko gerezani na anaamini kuwa ana wajibu wa kuitumikia nafasi yake katika jamii kuwasaidia wale waliokuwa hawana sauti. Maneno hayo aliyazungumza Boniface Jacob, na hiyo ndio news update kwa siku hii ya leo kutoka hapa Stein TV, na nilokusogezea taarifa hii ni mimi Mohamed Defense.